Kwa niaba ya TFF na kwa niaba ya bodi ya ligi niwakaribishe waandishi wa habari kwenye kikao chetu cha press ya mchezo wetu wa kesho baina ya Geita Gold Mine na Singida Big Stars. Mbele yenu kuna mwalimu Hans van Pluijm yuko hapa na captain. Tafadhali nikukaribishe mwalimu kwa ajili ya kuongea kwa ajili ya matayarisho ya mchezo wenu wa kesho. Please welcome.
Thank you very much. Gentlemen, good afternoon. That is what I first have to say. Our match tomorrow against Geita Gold, it will be the same as the most of the matches I have seen in this particular league this season. It is a very, very competitive league. All the matches are very, very tough. That is what I know. And I hope my players, we have prepared them for that very well. We still prepare them further on today in the last training. And yeah, what can I say? We play against a good opponent. I have seen them playing. And we want, of course, we want to win the match. And there are two teams playing. And you can win, you can play draw, and you can lose. And the only thing what I can say, hopefully we are on the winning side. And that is what we have worked on, and that is where we have worked for. Most of all, important is that we have a selection of players. And when others are not playing, then you have to give the others the confidence to play, and they have to do the job who are coming in. And for me, of course, I am not, you miss most of the time then your best players, but I'm not worried about that, because you have to give that confidence on the other players who are coming in, and I have a lot of confidence in them too.
Kwa majina naitwa James Epigod Msuva, ni mchezaji wa Singida Big Star. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo tumeipata kuweza kuwepo mahali hapa. Lakini vile vile kwa sehemu ya timu tumejiandaa vizuri, maandalizi yamekuwa mazuri. Tuna mchezo mgumu uliokuwa mbele, na sio Geita tu, mechi zote ambazo ziko mbele yetu ambazo tunaenda kucheza ni mechi ngumu zote. Hakuna mechi iliyokuwa nyepesi. Kwa nafasi yetu, kwa maandalizi yetu tumejiandaa vizuri kuweza kuhakikisha mechi ya kesho tunaweza kupata ushindi. Japo mpira una matokeo matatu, lakini tokeo la kwanza ni kupata ushindi. Hayo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu. Ni swali zuri. Ukizingatia katika mechi tatu ambazo tumecheza, mmeona watu wote, kiukweli magoli ni machache. Sisi kama washambuliaji tunahitaji kweli kufunga magoli zaidi ya haya ambayo tunayo. Kila kitu kinaenda kwa utaratibu, naamini tutaenda tutakaa vizuri, kwa sababu ukiangalia ni kusanyiko la wachezaji sehemu tumetoka sehemu tofauti tofauti. Kuna ambao wametuzidi experience na sisi pia ni wadogo, kwa hiyo kuna kitu ambacho kinatengenezwa. Naamini kila kitu kitaenda kitakaa vizuri, kwa sababu walimu wapo na walimu hili swala wameliona, na sisi wenyewe pia wachezaji tumeliona hili. Tunazidi kuambizana kwa sababu kila mchezaji ambaye anaingia uwanjani anahitaji kufanya vizuri, hasa sisi wachezaji wa mbele. Kweli kwa nafasi ya nyuma mabeki wamefanya kazi yao na wanaendelea kuifanya kazi yao, lakini sisi pia kama washambuliaji tutaendelea kulifanyia kazi hili swala na tutakaa vizuri zaidi.